Ninataka kujihakikishia kwamba hata wewe inakukuta. Amen. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Walikutana na changamoto kubwa. Changamoto ilikuwa ni ukuta, ni ngome ya kuingia kwenye mji walioahidiwa na nani? Na Bwana. Nazungumza na mtu hapa ambaye ana biashara, ana maono ya biashara, na Mungu amemwambia atafanya nini? Biashara. Lakini kila anapoangalia anaona ukuta mkubwa unaomtenganisha yeye na biashara yake. Nazungumza na mtu ambaye yuko shule, anafikiria kusoma, yuko chuoni anasoma, lakini kila anapotulia kuangalia anaona ukuta kati ya ajira na elimu yake. Huyo mtu naongea naye kwenye hii ibada. Amen. Yaani naongea na mzazi ambaye ametoa ada kwa watoto wake, amewalipia kila kitu, wameshakwenda shule, lakini kila anapofikiria wakimaliza watafanya nini, kuna ukuta mkubwa unazuia kati ya mafanikio yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuingia mpaka ukuta uachie. Ukuta wa hayo maisha yako, ukuta wa hayo mafanikio yako, ukuta wa hizo ndoto zako hauwezi kuondolewa kwa njia za kawaida. Amen. Kuna mtu tunaongea naye neno la Bwana? Kuna mtu neno la Bwana linaingia kwake? Naongea na mtu ambaye anataka kujenga nyumba, lakini gharama za ujenzi wa nyumba anayoipenda na mahali alipokaa katikati kuna nini? Kuna mtu anasikia neno la Bwana tena bado eh? Naongea na mtu ambaye anapenda kuwa na mahusiano bora na watoto wake, lakini kila anapofikiria maendeleo maisha ya watoto wake na mahali alipo, anaona kuna nini? Anasema nimewashauri hawataki, nimewaombea hawataki, ameshindwa kuendelea nao, maana kuna ukuta. Amen. Amen. Naongea na watu wa namna hiyo kwenye hii ibada, ambao wana huduma kanisani, wana huduma fulani, wanatamani kila wakati, wanaona wameombewa na wameshajua huduma yao ni kubwa. Wengine mpaka wameambiwa na maombi yale yako kweli ya kwamba wewe utakuwa ni mhubiri, wewe utakuwa ni mwimbaji mkubwa, lakini kila kitulia kufikiria anaona kuna kitu kinazuia kati ya ule uimbaji mkubwa, kati ya ile huduma kubwa na maisha yake hapa alipo, kitu kinazuia. Naongea na watu ambao wanapenda vitu fulani vitokee kwenye maisha yao ya mwili, wanapenda afya yao iwe imara, wanafikiria na waliambiwa kwamba labda ili wawe imara watatakiwa sijui kwenda hospitali gani au kwenda kutibiwa mahali gani. Na watu naongea nao kwenye hii ibada ya leo ya kwamba ulishawahi kuambiwa kwamba lazima uende hospitali fulani, lazima utibiwe na nani, lazima ukutane na nani, lakini kila anapotaka kufikia hizo ndoto za kuwa na hiyo afya njema, mahali alipo na kwenye ile afya njema kuna nini? Kuna ukuta umezuia kila kitu, kwa hiyo hawezi kuona. Huyu mtu anafananishwa na safari ya wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda. Walipofika hapo ni dakika za mwisho. Bwana ameshawavusha bahari ya Shamu. Bwana amewasaidia sana kuvuka mto Yordani. Bwana amewasaidia sana kupigana katika mji wa Ai na mji mingine na kushinda vita. Bwana amewasaidia sana, kila kitu wakikipima Mungu ameshawatendea, lakini kila wanapotaka kufikia hiyo hatima wanaona ukuta wa Yeriko. Wanauliza, hapa naweza kuvuka kwa utaratibu gani?
Joshua anatuma watu wakaipeleleze nini ile nchi, aone mbinu ya kuvunja kwa namna ya duniani. Na hata ningefikiria leo, ninafikiria Joshua alitaka waangalie walijengea udongo gani, simenti kiasi, ukuta una uzito kiasi. Nafikiri alikuwa anafikiria hayo mambo, alikuwa anaangalia ni wapi ni pepesi zaidi, akitaka kuvunja ukuta ili waingie, anaweza kaingia kirahisi. Hiyo ni namna ya kushughulikia na ule ukuta. Nafikiri ndio ulikuwa upelelezi. Alikuwa anaangalia unalindwa kwa utaratibu gani, ili aangalie mahali ambako hapana walinzi, ndipo atakapopitia kwa ajili ya kuteka ule mji. Si ni sawa eh? Ni sawa sawa na wewe unaweza kutumia njia nyingi sana za kila namna, za kawaida za hapa duniani. Ndio njia zingine unafikiria ni nzuri sana ufanye kitu fulani. Kuna wakati fulani unafikiria ungepata hela kiasi fulani. Nataka nikwambie kwenye ibada hii, ukuta unaokutenganisha wewe na matokeo ambayo Bwana amekuahidia hauwezi kuvunjwa kwa namna ya duniani. Hakuna vitu vya duniani vimewahi kuvunja kuta zinazozuia mafanikio makubwa yaliyoahidiwa na Bwana. Kama uliomba jambo kwa Bwana na Mungu akakwambia ndiyo utapata, unachohitaji, na watu wengi hawafanyi, unachohitaji sio tu kubaki na imani, sio tu kubaki na ujasiri, ni kufanya vitu kinyume cha nini? Cha utaratibu. Ni kukubali kufanya jambo hilo kinyume cha utaratibu. Amen, amen. Amen, amen. Kuna hili jambo nasikia ndani yangu linanisaidia kuzungumza jambo fulani. Kinyume cha taratibu ndiyo inahitajika. Ukibaki vile vile hautafika. Yako mambo mengi sana ambayo ni lazima ufanye tofauti na ilivyozoeleka. Watu walivyozoea kwenye kuvunja ukuta wa Yeriko, watu walivyozoea ni kwenda na sururu, si ni sawa? Ni kwenda na koleo, si ni sawa? Watu walivyozoea. Lakini inavyotakiwa ili Waisraeli wauteke Yeriko ni tofauti sana, ni kinyume cha taratibu. Siku zote kinyume cha taratibu tunayofanya kwa ajili baada ya maombi, hatufanyi kwa jinsi tuliyozoea. Tunafanya vitu kama ujinga, kama upumbavu fulani, lakini vinafanyika kuwa vyenye nguvu matokeo yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani unaweza ukawa kama mpumbavu fulani, yaani watu wakiona sasa huyu mjinga sana, mpaka watu wengine wanaweza kukwambia kwamba mimi siwezi, lakini hapo hapo kwenye huo ujinga, kwenye hayo mambo ambayo hayafanyiki sawa sawa, kinyume cha taratibu zilizozoeleka. Maana ukifanya jambo kinyume cha utaratibu unaonekana ni mjinga, si ni kweli? Acha nikuchekeshe kidogo ili baadaye nimalizie kupiga sindano ya Roho Mtakatifu hapa tuombe. Tulienda na mtu kwenye benki. Sasa ile benki ukikaribia kioo kinajifungua chenyewe, na kwa sababu ni mashine zinafanya ile kazi, hakijifungui haraka, yaani kina muda kimesetiwa kufanyaje, kujifungua. Tukafika naye yule bwana pale, mimi nikakiona kile kioo nikasema hapa patakuwa kwani pamefunga kila dakika, hapa hakuna mkono wa kushika wa kufanyaje, wa kusukuma. Huyo ni mtu wa kwanza. Nitakupa watu wangapi? Watu wawili. Nikafika pale, yeye akaenda moja kwa moja haraka haraka sana, lakini wakati anaenda alikuwa anawahi kwa sababu kulikuwa na mtu ametoka. Ukafanyaje?
Kwa hiyo wakati anaenda yeye ulikuwa unafanyaje? Unajirudisha. Akasema nachelewa, utashikwa ndio benki kunakaribia kufunga. Akafanyaje? Akaingia. Sasa si mlango bado uko kwenye process ya kujifunga. Ukabana mkono kuchinja. Nani? Nikamwambia moyo akasema, hii kukuzalilisha, hairuhusiwi huyu nijulikane niko naye. Itazalilika hii benki, acha nijikaushe kama vile sijui, kwa sababu najua ile itafanyaje? Itaachia. Baadaye ikaachia. Nika vile salama. Inabana sana. Naumia sana. Umeumia kwa sababu wewe ni nani? Mjinga. Namna ya dunia hii hapa benki huwa, yani kwa kawaida inavyojulikana, mtu anayeenda benki hana nini? Hana haraka. Mnanisikia wapendwa? Hapa ni ibada, mafunzo na nini? Mtu anayeenda benki hana nini? Kwa kawaida kama unaenda benki usiende na haraka haraka. Benki wanaenda wenye hela pole pole, na milango yake inafunguka pole pole. Kiwenye hela yeye anakimbia, ikabana. Nikasema huyu siwezi, huyu. Maana wale akina kaka walioko pale wamesimama, wale askari wanacheka. Na mimi nikasema nikicheka ataona na mdharau. Inabidi jikaushe kama vile hajatokea jambo ili siku ipite. Jamani, amezalilisha kweli. Ana haraka, amebanwa kwa sababu ya ujinga. Mwingine tukawa tunazunguka pale Dar es Salaam pale kuna mahali wanaita mwendo kasi. Wale waliokaa Dar es Salaam, hebu nyosha mkono kidogo kama uliwahi kutembea tembea huko ndani. Mungu awabariki, afadhali. Kumbe damu naielewa da eti. Kuielewa nako ndani vizuri. Pale kwenye mwendo kasi unapotaka kuingia lazima ukiingia zile nani zake zile road zile. Ukiingia lazima uache ili wewe uende. Sasa mwingine tukawa naye, yeye anaendelea kuishika. Kwa anarudi nje, anaishika anarudi. Ya, nikasema Mungu wangu, huyu hairuhusiwi kusema kama tunafahamiana. Hata kama hapa hawanijui, lakini hairuhusiwi. Analeta udhalilishaji. Anazunguka nalo. Akazunguka mara ya kwanza na sisi tumesimama huko. Sasa nikasema hapa ndipo itakuwa hivi. Ikabidi niingie eneo langu sasa, siwezi hamwezi kuingilia pamoja hivi. Yeye wakati anazunguka hivi anaendelea kuishikilia, mimi nikatoka. Baadaye ndo nikamwambia ukizunguka hivi, ukizunguka hivi, ukishaona hapo naweza kutembea hapa, toka. Utatembea siku nzima, unaweza ukazunguka, ukilishikilia lile utazunguka sana. Ujinga ni hatari eti. Kwa hiyo namna ya dunia hii wanampima mtu katika vitu hivyo vya kawaida, lakini kwa namna ya mbinguni ninayoizungumza ni tofauti sana. Amen. Wana wa Israeli katika kuangusha ngome, kama ambavyo nataka nikusaidie, nikuhamasishe, nikupe wivu, uangushe ngome na wewe, walipewa masharti tofauti sana. Masharti yale hayakuwasumbua waliokuwa ndani ya Yeriko, kwa sababu masharti ya mengine kama wangegonga, askari wa Yeriko wangetokea kuja kuwapiga, si ni kweli? Unanipata vizuri? Lakini masharti waliopewa, taratibu za kinyume cha utaratibu waliopewa, walipewa vitu ambavyo walipokuwa wanawaona watu wa Yeriko, walipowaona Waisraeli wanazunguka ukuta, waliwaona kama wajinga, kama watu wasiokuwa na maana yoyote. Potelea mbali, nataka nikwambie jioni katika ibada hii, acha watu wakuone mjinga, alimradi uko kinyume cha taratibu na uko kwa kusudi la Bwana. Ukifanikiwa watajiunga na wewe. Acha wakuone namna hiyo. Haleluya. Waliona wajinga, siku ya kwanza yakazunguka.
Ukuta wenye nguvu sana, ukuta unaolindwa na askari wa Wanefili, watu ambao wana nguvu sana, ambao mwandishi wa Biblia anasema walipowaona, mmoja wa wapelelezi alisema, tulijiona sisi kama mapanzi, askari wakubwa warefu wazito wako kwenye kuta pale wanalinda, halafu watu hawa wajinga sana wanazunguka tu ukuta. Watu wakasema hawawezi kufikia malengo, acha wazunguke wapalilie na njia yetu, sisi tuachane nao. Lakini siku ya kwanza walizunguka, siku ya pili walizunguka, siku ya tatu walizunguka, siku ya nne walizunguka mara moja tu. Hawataki kuwashitua sana, maana wale wakawa wamezoea, hawa wana mazoezi yao, wanazunguka ukuta wetu kila siku mara ngapi? Ndivyo watu wanavyoweza kukuzoea. Wanakuona kila siku wewe unakwenda pale kwenye eneo lako lililoweka kupanga nyanya. Siku ya kwanza wanakuona, watu wanacheka, wanasema jamani, jamani, ameshinda hapo bila kazi yoyote. Kumbe wewe unaachilia damu ya Yesu. Haleluya! Kumbe wewe unaachilia nguvu za Bwana kusaidia. Hili eneo ninaliteka, hili eneo ninalikamata. Watu wakikuona wanashangaa. Nilikuwa napita hapa kila siku eneo hili. Kila nikipita nasema na hapa kuna darasa, haleluya, na hapa kuna ofisi. Ukiangalia kuna miti mikubwa. Mwenye eneo hataki kuuza wala hataki kukutana na mlokole, lakini kila nikipita hapo nasema hili hapa watakuwa wanasoma umeme. Haleluya. Yaani nikawa nasema mimi, ukiniona unaniona kama mjinga. Wakati mwingine watu wanaona nimeacha gari hapo natembelea hilo eneo, na kwa kama vile naangalia angalia, kumbe mimi ninaliteka hili eneo, ninalikamata katika ulimwengu wa roho kama ujinga. Siku ilipofika ni kukamata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ilipofika siku ya saba, wana wa Israeli walipozunguka mara ngapi? Mara saba. Ukuta mzito, ukuta ambao magari mawili yanapishana wapi? Juu, ukaanguka kwa watu wanaozunguka. Hivi umeelewa vizuri hiyo? Lazima hiyo ni kinyume cha taratibu. Unasemaje? Ni kinyume cha nini? Ukuta. Magari mawili yanapaa juu, yanatembea, yanapishana. Unaanguka kwa watu kutembea na kupiga kinubi na kupiga tarumbeta. Hivyo tu, tarumbeta inaweza kuvunja ukuta. Tarumbeta. Mimi jana nilikuwa hapa na vijana wangu, nawashukuru sana wale ambao mlipata nafasi. Nilikuwa naangalia kazi tu pale, watu walitoka jasho hapo kutengeneza tu hapo kidogo tu. Sasa ukuta wa Yeriko. Hapo watu walitoka jasho tu wanasomba udongo. Ukuta wa Yeriko mnauvunja kwa tarumbeta, kinyume cha taratibu. Amen. Jamani, Bwana sifiwe. Kuna watu wengi, kuna kuta nyingi zimewafarakanisha na mazingira yenu. Nilisikia tu wivu wa Bwana leo kwa sauti rahisi, bila makelele makubwa, bila mbwembwe nyingi. Leo nataka tuzunguke changamoto ambazo umepitia zinazokutofautisha wewe na matokeo yako. Nataka kama unazo, wengine Mungu awabariki mlishamaliza, ila kama unaona kuna mahali ulitakiwa kuwa ila haujafika, nataka watu leo tuzunguke hizo kuta, tutumie njia nyingine tofauti, tutumie utaratibu tofauti. Ukuta wa hiyo biashara yako uzunguke, uachie. Amen. Ukuta wa hiyo elimu yako, ukuta wa hiyo nini? Elimu yako hiyo ambayo inafanya vitu chini ya, yani inakupa matokeo ambayo ni kidogo sana kuliko ambavyo ulitarajia. Zunguka. Hii ndiyo njia ambayo nilisikia kwa Bwana nilipokuwa najiandaa kukuhubiri leo. Kuta nyingi zinazozunguka maisha yetu sisi tunazishinda, sio kwa nguvu ya fedha, sio kwa nguvu ya kelele nyingi na nini. Tumwambie Bwana, tunaingia kinyume cha nini? Tunazunguka hapa mahali, tunakata kila kitu kwenye hili eneo.
Baada ya hapo, nenda kafanye. Ukimaliza maombi ya leo, nenda kafanyeje?